Muungano wa vyama vya ushirika nchini umezitaka serikali za kaunti kuwasilisha fedha za wanachama kwa muda unaohitajika. Wakiongea katika kongamano la wajumbe wa chama cha ushirika cha Bandari, afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Dan Marube amesema hatua hiyo imeathiri utendakazi wa baadhi ya vyama nchini. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
And the notes explaining the account figures.
Ni kongamano la wajumbe wa chama cha ushirika cha Bandari. Ujio wao umechochewa na hamu ya kubuni mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazochangiwa na janga la COVID-19.
Tumepata jinsi ya kwamba tusitegemee kufanya kazi ile biashara vile tulikuwa tunafanya wakati uliopita. Sasa tumeenda katika mitandao digital.
You see on how you can generate other incomes. And we have done a lot of focus, a lot of budget on our ICT to revamp the ICT so that members can be able to be served products and services. We have also put into the ICT system so that we can be able to, one, make it easier for the members to access the products.
And right now, whenever KPA steps in, we are there. We are in Nairobi, we are in Kisumu, we have sent a group to Naivasha, and we are planning to do so in Lamu because that is, we are going to serve the membership who are already there.
Kwa makini wanaposikiliza na kutoa mapendekezo ya kuboresha vyama vya ushirika, kuchelewa kwa uwasilishaji wa pesa hasa kutoka kwa wanachama wa serikali za kaunti nchini, wanasema limekuwa tatizo baina ya vyama.
So by the moment these things stop, number one, the member will not be contributing. Number two, members need dividends at the end of the year. It is as a result of their savings. So where these things are delayed, they lose the dividends at the end of the year. Number two, they need credit facilities. So if these remittances are not given in advance, then they are not likely to get the credit facilities.
Kuna zingine kama Mombasa na zingine ambao wana deduct employees their salaries, lakini hawajalimit kwa SACCOS. Hili ni jambo mbaya sana na tunalikemea, na itatubidi sasa tuende kotini kwa sababu ili tupate nafasi ya kupata hiyo pesa ya vyama vya ushirika.
Licha ya janga la COVID-19, bado wamesalia na matumaini kuwa uchumi utaboreka, hasa baada ya kila Mkenya kupokea chanjo ili uchumi kufunguliwa kikamilifu.
Right now, COVID has really interfered with our businesses of the SACCO because people cannot gather, people cannot transact manually, which the tradition they are used to. So right now, we are urging more people to get vaccinated so that we can start engaging, so that we can be able to bounce back into the business.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.